Inakuwa kaburi.
Asante sana. Haya. Asija mangu.
Kama ilivyo hii hapa sehemu za lounge
Tunakuwaga na ofisi ile tu anasema ya nani?
ya matron.
Ya matri.
Nafikiri atachukua tu chumba kimoja kwenye vyumba hivi hapa, maana structure hizi wamepata ramani kama ilivyo kidogo. Hata na sisi tumeuliza hivyo, wakasema sasa watachukua chumba kimoja kwenye hivi vyumba. Lakini
Hizi ramani za wapi zinakuwa? Hizi ramani zinakuwa tofauti.
hii sasa tumekuja na ramani hiyo, nafikiri na wao wamepata kutoka wizarani, kwa nafikiri nani hapa. Sasa tungejua kwa nini ile halina hicho chumba cha matron, maana tumeuliza pia hilo swali, wakasema kwamba watachukua
Ni nzuri, naona ya kufulia hapa hapa na choo hizi za ndani moja kwa moja ina uzuri wake, lakini wanasema pia ya master ndo labda zina sababu.
kwa linalojengwa pengine itajengwa kama ramani ndiyo hiyo mheshimiwa.
Labda kuna sababu za msingi.
Ya, sababu za kiinjinia.
Tukasema hatukai na sisi tufanye, tuonyeshe kwamba na sisi tupo. Kama sio lile bweni tungemaliza, lakini sasa tunapiga piga huko kwa pesa. Sasa mradi ni wa bweni, tukaambiwa na nyinyi mnatakiwa mchangie kiasi fulani cha fedha, na tulikuwa tunategemea tukitoka kule tutakuja kumaliza tena. Sasa tumepata bweni lingine, sasa hapo itakuvuta.
Kwanza na utusaidie kufikisha salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa mambo machache. Moja, ujenzi wa shule hii ya Mswakini ikiwa ni miongoni mwa shule mpya za kata katika wilaya ya Monduli. Uwepo wa shule hii imetoa fursa kubwa sana kwa wanafunzi wa hasa wa jamii ya Kimasai kupata elimu katika mazingira haya. Pengine shule hii isingekuwepo, watoto wetu wengi wa Kimasai wasingeweza kupata elimu. Kwa hiyo kwa hilo tunakushukuru sana Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mbunge, na usaidie kupeleka salamu hizo. La pili, nakushukuru pia kwa miradi mingine mingi, mfano mradi wa tenki huu hapa, mradi wa nyumba ya walimu na mradi wa mabweni mawili ambao inagharimu karibia milioni 300. Hizo zote ni jitihada za serikali yetu kuhakikisha kwamba mazingira ya kusomea yanaboreka. Lakini sambamba na hilo, tunaamini kwamba wewe ndio unatuwakilisha bungeni, serikalini na kuhakikisha kwamba unaisemea jimbo lako vizuri, na sasa tunapata miradi mingi. Shule hii ni changa, bado inahitaji miundombinu mingi kuboreshwa. Na naamini kwamba kwa usikivu wako na utendaji wako kazi utaisemea vizuri sana, na yale machache ambayo umeahidi, Mheshimiwa Mbunge, tukuombe tu kwamba unapotulia uweze kuwapitia ili angalau yale machache ambayo pengine ni changamoto, ikiwepo ile la maji iweze kutatuliwa, pamoja na hii nyumba ya walimu iweze kutatuliwa, angalau vijana wako hawa wa Tanzania hawa ndio wabunge wa kesho kutwa, ndio marais wa kesho kutwa, wapate fursa ya kupata elimu na kesho kutwa waweze kusimamia nchi vizuri. Asante sana Mheshimiwa.
Shukuru sana.